Basi poa dadangu, biashara lazima tufanye, ila kuhusu hii iPhone fanya kunipunguzia kidogo, nifanyie hata 400,000.
Kakaangu, mimi niliambiwa biashara za mtandaoni aga hazina ubabaifu. Na ndio maana kwenye posti nikaandika 500,000 na haipungui kabisa.
Basi haina shida. Kwa hiyo hapa hii TV, Wi-Fi pamoja na simu natakiwa nikutumie 800,000, si ndio?
Unitumie? Sio unitumie, inatakiwa unipe shilingi 800,000 mkononi. Hayo mambo ya kutumia na pesa kwenye simu mimi nayaogopa.
Dada, hebu nitake radhi bwana. Yaani kwa unavyoona hivi mimi kweli naweza nikatoka mbali huko nikotoka kote Vingunguti, nikaja huku kuja kutapeli kweli?
Hapana, sio hivyo. Labda unitumie hapa hapa kabla hujaondoka. Na tena uniongezee 5,000 ya kutolea.
Haina noma. Tayari hapo.
Haya, asante.
Poa basi mimi najiachia.
Haya.
Oh. Twenzetu.
Boss. Boss kubwa. Mama la mama.
Vipi, umemaliza?
Mimi nishamaliza boss. Labda kama kuna kibarua kingine hapa unataka kunipa chap chap nimalize. Karibu, uwanja uko wazi.
Ah, kwa leo hapana. Labda uje kesho, kesho kutwa uje tujue tunafanyaje kuhusu ile bustani pale.
Ah, sawa, haina shida. Ah, shukrani.
Ah, sawa.
Haya haya haya, yule fundi mkufunzi na mjuzi wa kazi zote za majumbani leo yuko mtaani kwako. Toa nguo fuliwe, onyesha shamba lilimwe, shughuli zote zinafanywa bei ni che, sawa na bure. Haya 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 haya. Manuva Household Chores Limited ni wafanyakazi wa nyumbani almaarufu kama vibarua. Majukumu yetu, tunaosha vyombo, tunalima shamba, tunapalilia bustani, tunafanya usafi wa kila aina. Bei zetu ni nafuu. Tunapokea oda kwa bei ya shilingi 2000, 3000, 5000 na 15,000. Manuva Household Limited, Huduma nyumbani kwa dada. Habari, samani, naomba kuuliza swali.
We mzee wewe, jiheshimu na uheshimiwe.
Dada, mbona mkali? Nikaachana naye sehemu za nyuma akisitingisha. Nilikula kwa macho, nafsi yangu haikulizika. Manuva Household Company Limited ni wafanyakazi za nyumbani almaarufu kama vibarua. Majukumu yetu.
Wewe uko wapi? Mbona ufiki? Mimi nataka kutoka bwana, fanya haraka.
Ishafika dada, angalia kushoto kwako. Shikamoo dada.
Marahaba. Pole sana mdogo wangu. Hebu njoo ndani unielezee vizuri.
Hapana dada, njoo tukae tu hapo.
Haya sawa. Ehe. Hebu niambie imekuwaje tena ukatapeliwa simu, TV na wifi kwa wakati mmoja?
Yaani dada, tulifanya biashara, akanirushia pesa kwenye simu, na baada ya muda akarudisha muamala na pesa zote zikarudi kwake.
Ah, usilie. Usijali mdogo wangu. Sisi jasho letu huwa halipotei. Mimi nakuhakikishia tu tutazipata mali zako na huyo tapeli atajuta.
Sawa dada.
Sasa naomba email namba ya hiyo simu iliyoibiwa. Sasa hapa inatakiwa usiondoke mpaka mpango wote ukamilike. Sawa?
Sawa dada.
Manuva Household Chores Limited. Nafanya shughuli zote vibarua, kulima, kufyeka, kupalilia, kuosha vyombo mpaka kufagia. Mimi shughuli zote hizo nafanya. Nipo hapa kwa ajili ya hivyo. Niite nije kukufanyia shughuli zako zote. Ah, mjomba.
Mjomba, shikamoo.
Marhaba mjomba. Za siku tele.
Safi tu, naona umeadimika sana siku mbili tatu hizi.
Ah, mi nipo bwana mjomba. Wewe siku hizi si hutaki kuniita kunipa tenda mbili tatu hapa bwana. Sawa tu.
Anko bwana, unavyojitilisha huruma sasa. Haya, kamata hii.
Ah, asante sana.
Ah, usijali mjomba. Sasa mjomba, mimi nachomoka mara moja naingia Bagamoyo. Sasa nilikuwa nataka nikuachie funguo hapa ya getoni hapa, imadi unifanyie fanyie usafi nini. Hata nikirudi baada ya wiki ijayo nikute mazingira yako fresh yani. Kuna nyasi nyasi nini hapa uzifyeke fyeke ili madi kuepusha nyoka, si unajua?
Ah, sawa.
Basi poa. Hii hapa hii.
Ina maana safari ndio imeiva hivyo?
Eh, huu ndo mguu wa kutoka mjomba. Wewe ukimaliza usafi funguo utamwachia dada yako, maana anajua mizunguko yako mingi.
Aya, poa mjomba. Uwe na safari njema.
Haina noma.
Dada, habari? Samahani, naomba kuuliza swali.
We mzee wewe, jiheshimu na uheshimiwe.
Dada, mbona mkali? Mambo mrembo.
Unaitwa nani?
Ah, asante sana bibie kwa swali zuri kabisa lenye mantiki. Mimi kwa majina kamili naitwa Dibozi Manuva Digala Mkulu wa...
Shika. Dada ametoka, aliniachia maagizo, ukifika nikupatie hela ukalimelime ile bustani pale.
Oh. Pengine ukumuelewa tu dada yako. Alichomaanisha ni kwamba nikija mimi unipe hii pesa, alafu mimi niiwasilishe kwa kijana wangu ambaye ndo amefanya tenda hapa, kwa sababu mimi ni bosi tu, mpokea tenda, alafu tenda natoa kwa vijana wangu wanakuja wanafanya kazi.
Vyovyote vile.
Kwa hiyo bibie, kumbe huyu dada anaishi nyumba hii unajuana naye?
Ndiyo, ni dada yangu.
Okay. Kwa hiyo bibie, tunafanyeje sasa? Maana nahitaji tufanye mazungumzo kidogo kama utojali. Dakika chache tu. Please. Ehe, niambie mrembo, unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Akena.
Oh, Hakena. Sasa sikia bibie, mimi mwenzako nimetokea kukupenda sana. Yaani kiufupi, nimevutiwa sana na wewe yani. Na tangu nilipokuona kwa mara ya kwanza, sijui unakumbuka ile siku pale juzi, sijui tulivyokutana pale barabarani pale. Tangu pale bibie, moyo wangu ukajikuta unadunda dunda tu. Yaani kila nikikuwaza najikuta moyo unacheza cheza tu hivi. Mwenzako nilishindwa kulala, nikashindwa pia kula kwa sababu yako. Yaani nikawa natamani niwe nakuona tu kila wakati. Vile ulivyonisukuma, basi nikawa nahisi kama vile huyu mtoto amenisukumia katika mahaba mazito. Na hivyo ndivyo ilivyo lite lale. Kwa hiyo tangu hapo, yani tangu pale na mpaka leo hii nimekuona, yani siamini kama nimekutana tena na wewe bibie. Kiufupi, yani moyo wangu umezama mazima katika dimbwi la mahaba yako bibie. Unasemaje sasa? Uko tayari kuwa mpenzi wangu? Uko tayari twende tukaanzishe familia, tukawe mke na mume, tukawe bibi na bwana, tukaijenge familia, tukaanze maisha mapya? Eh? Niambie bibie.
Hivi wewe mzee wewe, ukiniangalia mimi si ni makamu ya binti zako kabisa.
Jamani, binti yangu gani tena jamani? Mimi sina binti. Alafu isitoshe, mimi naweza nikawa lika lako, isipokuwa tu maisha mimi amenipiga na kunikomaza uso. Sina ukubwa wowote mie. Wewe ukiniangalia mimi naweza nikawa na miaka 25 mie, wala sijafika. Wewe kwa kukadiriwa na miaka 18, 19 mpaka 20. Na mimi bibi nachezea umo umo. Kwa hiyo usinikubwishe, usinifanye mimi nionekane mkubwa sana wakati mimi na wewe kama tunalingana lingana.
Haya, endelea na kusikiliza.
Kwa hiyo ndo hivyo bibie. Yaani mimi binafsi kwa jinsi ninavyokupenda, kwa jinsi nilivyokupenda, mimi sipo tayari kukupoteza kwa namna yoyote. Yaani mimi wewe ukiwa wangu, ukiingia katika maisha yangu rasmi, ukasema sasa nimeenda kwa huyu mtu aende akawe mpenzi wangu, na kukuhakikishia bibie, wewe utaenjoy sana haya maisha, utafurahi na kwambia, na hutoboeka hata kidogo. Kwanza mimi sio mbugila mbugila. Ukiniangalia mimi sina maisha ya duni. Mimi maisha yangu mazuri, na ndio maana hata nachukua tenda za vijana hapa na wafanyisha fanyisha kazi mtaani, na vijana mimi wapo kama 300.
Katika jiji hili wapo kama 300 na kila siku wanafanya barua maeneo, mimi nakuwa nafanya kupitia pesa tu. Kama hapa kwa dada yako nimekuja nimechukua shilingi 2000, nitaenda nyumba nyingine nitachukua shilingi 2000, nyumba nyingine tena shilingi 3000, kwingine shilingi 15,000. Yaani nina uhakika nikipita katika nyumba 100 mimi au 200, ninakuwa nimeingiza shilingi ngapi kwa siku? Alafu sasa kitu kingine ambacho ulikuwa ukijui, mimi nyumbani kwangu kuna internet full. Ukija nyumbani kwangu wewe unateleza tu mtandao. Au weki bando bibie. Mtandao kwangu upo, bando yani lipo, una download kitu chochote unachokitaka, kiwe kina ukubwa wa treni, kiwe kina ukubwa wa nyumba, ukubwa wa yani wewe una download chochote, unaperuzi tu. Siku hizi simu na mambo yenu wenyewe mnaingia sijui TikTok, Instagram, Facebook na wapi. Ukija pale kwangu bibie utaenjoy. Alafu kuna TV. Hiyo TV ni smart. Nikisema smart ni kama hizi simu zenu za sasa hivi. Unaweza ukabandika pale TV, ukaenda ukaunganisha na kasimu kako, ukaunganisha na mtandao pale. Basi zile YouTube sijui nini, unakuwa unaangalizia kwenye TV. Yaani mimi na maisha mazuri bibie, wewe usinichukulie poa. Kwa hiyo nakuhakikishia wewe kama utakubali kuwa mpenzi wangu, mimi najua kuhendo, mimi najua kulea. Hata kwenye swala la pesa mimi pia sio mbahili bibie, nazichomoa tu, nazirusha tu, nazichomoa tu. Utatumia, utaenjoy na maisha yatakuwa mabaya. Kwa hiyo unaniambiaje bibie? Upo tayari kuingia ndani ya moyo wangu nikufungulie mlango rasmi? Karibu sana bibie. Karibu. Jisikie uko nyumbani. Karibu sana bibi. Kaa hapo. Naam, karibu sana mrembo. Hapa ndo nyumbani kwangu. Haya ndo maisha ninayoishi. Kama unavyoona hakuna mitandao mingi sana. Mimi ni sipendi maisha ya kujishow off, kujionesha onesha na nini, na kwa haileti picha nzuri. Mimi nimechagua maisha ya kuwa low key, maisha ya kutojikweza mbele za watu, mbele ya jamii. Japokuwa maisha yangu mimi ni mazuri, nina kipato cha kutosha, lakini sipendi kuwaonesha watu ya kwamba mimi nina kitu fulani au nina maisha fulani. Ndio maana nimeamua kujificha tu hapa, kuishi lifestyle ya namna hii.
Sawa, asante. Mimi nimeshakaribia.
Haya, niambie mtoto mzuri, nikakuletee kinywaji gani?
Maji tu yananitosha.
Haya.
Halo?
Location ya simu yako imeshasoma tayari na hapa nipo na mtu tunafanya kila linalowezekana kuifuata mpaka ilipo.
Hata mimi kuna sehemu nipo. Kuna vitu naviona hapa. Nahisi kama ni vya kwangu dada.
Sawa, hebu ngoja kwanza tufuatilie simu yako ilipo alafu nitakupigia uniambie vizuri.
Sawa.
Wewe binti vipi? Kulikoni tena na mali zangu mkononi? Wewe ni mwizi eh?
Mwizi ni wewe unayemiliki mali kwa njia za haramu.
Wewe ni nani? Na ni nani amekupa kibali cha kuja kufanya umwamba nyumbani kwangu?
Hivyo vitu unavyodai kuwa ni mali zako viliibiwa kutoka kwa huyu binti. Tumefuatilia kwa njia ya mtandao, tumezikuta hapa kwako. Sasa leo ndo naenda kujua kwa nini jasho la mtu lilio kizembe.
Jamani, jamani, Ngoja kwanza baba. Ngoja kwanza baba. Mimi hapa sio kwangu. Hapa ni kwa mpwa wangu tu, ameniachia funguo nimfanyie usafi.
Ndo kaamua ulete na mali za wizi kwenye makazi ya watu. I say, madam, wewe nenda nyumbani. Mali zako ondoka nazo. Ai, huyu unaondoka naye mra.
Ngoja kwanza jamani. Ngoja kwanza baba, subiri kwanza. Subiri kwanza, usiwe na jazba. Jamani, katika hali ya kiungwana kabisa, hebu tufanye kutambuana. Wewe ni nani? Wewe ni askari au kaka jambazi? Manake sauti yako nikikusikiliza hivi ni kama ya askari, ila muonekano wako kama wazee wa kazi.
Kaka, asante, mimi naenda nyumbani eti.
Sawa, wewe nenda nyumbani. Ila usiseme popote juu ya hili tukio. Fanya kama kujatokea chochote.
Sawa.
Jamani, tukio gani kwani? Eh? Na kwa nini asiseme popote? Eh? Mnataka kunifanya nini? Mnataka kunifanya nini? Eh? Jamani, ni kitu gani hapa kinataka kuendelea? Akena? Akena? Basi mama, chukua hata maji yako.
Hayo maji kanywa mwenyewe huko unapoenda.
Eh, jamani. Jamani. Kwani upo wapi? Wapi? Akena, twende.